Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, ninawakaribisha tena siku ya leo ambapo tunaenda kuangalia somo zuri sana lenye kichwa kinachosema Mfalme Anakuja. Basi kabla tujaendelea na somo letu la leo, tumuombe Mungu atupatie ufahamu wa kuweza kuelewa somo la leo. Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa pendo lako na ulinzi wako. Baba Mungu, umekuwa mwema kwetu, umekuwa kiongozi wetu, umetulinda usiku na mchana. Jina lako na litukuzwe. Baba, somo la leo tunahitaji uongozi wako, tukapate kuelewa kile ambacho maandiko yamekusudia, na hatimaye somo la leo likatufanye wakamilifu, tukaenende sasa na maagizo yako. Tumeomba tukitumaini kupitia jina la Yesu Kristo. Amina. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema Mfalme Anakuja, na fungu letu kuu linapatikana katika kitabu cha Ufunuo 1 na ule mstari wa 7. Maandiko yanasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Nitalirudia fungu hili, Ufunuo 1 mstari wa 7. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Tukisoma katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 1 hadi wa 3, maandiko yanasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Hayo ni maneno ya Yesu, ni ahadi ya Yesu kwa wote wanaoamini. Aliahidi ya kwamba naenda kuandaa makao ili wale wanaomwamini aje tena kuwachukua. Atakapokuja kuwachukua waliomwamini, wasiomwamini hawatachukuliwa. Atakapokuja kuwachukua walioenenda kwa mwenendo safi, ambao hawajaenenda kwa mwenendo safi hawatachukuliwa. Mpendwa, ninakukaribisha katika somo la leo. Somo la leo ni zuri, nimelipenda mimi mwenyewe. Kwa ninakualika uendelee kusikiliza somo la leo. Yamkini ukapata kitu kipya katika maisha yako na kikakusaidia kuurithi uzima wa milele. Siku moja nilipokuwa nikisoma Qur'an, nilikuja nikatazama Qur'an nasema Isa bin Maryam yeye atakaporudi atakuwa amekuja kumuua Masihi Dajjali. Lakini nikapata walakini. Je, ipi iliyo sahihi? Maneno yaliyoandikwa katika Qur'ani au maneno ya Yesu mwenyewe aliyoyasema kwa kinywa chake? Lakini bado Qur'ani inamzungumzia Yesu, lakini Yesu anajizungumzia yeye mwenyewe. Maana hapa anasema anaenda kuandaa mahali, na atakapomaliza kuandaa mahali atarudi tena kutuchukua ili yeye alipo nasi tupate kuwepo. Haleluya! Natamani niwe miongoni mwa watakaochukuliwa Yesu anapokuja. Natamani niwe miongoni mwa watakaoishi katika makao aliyoyaandaa Yesu. Mpendwa, swala la kurudi kwa Yesu limezungumzwa na watu mbalimbali. Kwa nini limezungumzwa na watu mbalimbali? Ni kuonesha uthibitisho wa kwamba ni hakika Yesu anakuja, na atakapokuja hatokuja katika hali ile tu watu waliomzoea, hatokuja katika hali ile ambayo alikuja kwa ajili ya mateso. Atakuja akiwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Fungua pamoja nami kitabu cha Danieli. Fungua pamoja nami kitabu cha Danieli 7 mstari wa 13 na hadi 14. Danieli 7 mstari wa 13, maandiko yanasema, nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Naye akapewa mamlaka, haleluya. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Wapendwa, tunaangalia ufalme wa Yesu unapotokea. Watu wanamchukulia Yesu kama mwanadamu. Wengine wamethubutu kudiriki kwamba yeye ni mtume tu na uthamani wake hawauoni. Sasa Danieli, mchaji wa Mungu, alipokuwa amelala katika maono ya usiku, akaoneshwa namna Yesu alivyopokea ufalme. Yesu anapokea ufalme kutoka kwa mzee wa siku. Mzee wa siku naye anayetajwa hapa ni nani? Ni Mungu Baba, muumbaji wa ulimwengu. Sasa Yesu anapokea ufalme, na ufalme anaopokea ni ufalme wa kuabudiwa na kila kiumbe. Sasa wewe unayesema kwamba Yesu hana thamani katika maisha yako, umejiandaa kumwabudu nani? Maana Danieli alivyooneshwa katika ile sura ya 7 mstari wa 14, anasema naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele, ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Haleluya! Kwa hiyo somo letu linaposema mfalme anakuja, mfalme anayekuja ni yule Yesu Kristo aliyesulubiwa, aliyeishi kama mwanadamu, aliyezaliwa kama mwanadamu, akatembea kama mwanadamu, lakini hakutenda dhambi kwa sababu alikuwa na uwezo wa kifalme nafsini mwake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunaenda kuangalia mfalme anayekuja ambaye ni Yesu Kristo, aliyekuja akawa kama mwanadamu, akauvaa mwili wa kibinadamu kwa kusudi la kumkomboa mwanadamu. Haleluya. Hebu tuangalie Mathayo. Katika kitabu cha Mathayo, Mathayo anamwelezaje huyu mfalme anayekuja? Katika kitabu cha Mathayo 24, fungua nami Biblia yako takatifu. Kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 30 hadi 31. 24 mstari wa 30 hadi 31, maandiko yanasema, ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Huyo ni Mathayo anaelezea ujio wa Yesu Kristo.
Lakini tumwangalie Marko, yeye anasemaje juu ya ujio wa Yesu Kristo. Katika kitabu cha Marko 13, sura ya 13 mstari wa 24 hadi 27. Marko 13. Katika kitabu cha Marko 13, ukiwa na Biblia yako karibu, fungua pamoja nami kitabu cha Marko 13 mstari wa 24 hadi 27. Maandiko yanasema, lakini siku zile baada ya dhiki hiyo, jua litatiwa giza na mwezi hatautoa mwanga wake, na nyota za mbinguni zitakuwa zikianguka, na nguvu zilizo mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomwona Mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu. Ndipo atakapowatuma malaika na kuwakusanya wateule wake toka pepo nne, toka upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu. Haleluya! Bado na Marko anasema kitu kama kile kile, lakini tuangalie pia Luka, kitabu cha Luka 21, kitabu cha Luka sura ya 21, 21 mstari wa 27. Kitabu cha Luka 21 mstari wa 27 anasema, hapo ndipo watakapomwona Mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Kwa hiyo tumekuja tukaangalia namna ambavyo watumishi wake walivyoandika, na haya maneno walioandika hawakubuni, bali ni Yesu mwenyewe aliyeyatamka, na alipoyatamka yeye mwenyewe ndipo akaongozwa kuyaandika haya maandiko. Kwa hiyo tunavyoangalia habari zake zote hizi ni kwa sababu tunaangalia uthibitisho, tunaangalia katika vitabu mbalimbali ili kuangalia uthibitisho wa kurudi kwa Yesu. Ni kweli Yesu anarudi. Haijalishi unapinga au unakubali, Yesu anarudi. Haijalishi unaamini au hauamini, Yesu anakuja. Haijalishi umempokea au hujampokea, Yesu anakuja. Lakini cha msingi tambua kwamba anapokuja atawakusanya tu wale ambao wamemwamini. Je, unamwamini Yesu au bado unajishauri? Lakini ni kwamba Yesu anapokuja atawakusanya wale waliomwamini. Lakini pia yupo nabii, yupo mtumishi wa Mungu Ellen G. White. Yeye huyu alioneshwa kabisa tukio la kuja kwa Kristo mara ya pili itakavyokuwa. Mpendwa, nenda nami katika kitabu kinaitwa Pendo Lisilo Kifani. Pendo Lisilo Kifani ni ukurasa wake wa 132. Ukurasa wa 132. Huyu mtumishi wa Mungu Ellen G. White alioneshwa ujio wa kurudi kwa Yesu. Nitasoma kwa haraka, uwe makini pamoja nami. Anasema kuja kwa Kristo mara ya pili. Muda si mrefu lilitokea wingu kubwa jeupe ambalo juu yake aliketi mwana wa Adamu. Lilipotokeza kwa mara ya kwanza kwa mbali, wingu hili lilikuwa dogo sana. Kadiri lilivyosogea karibu na dunia, kila mtu aliweza kuona utukufu na ukuu mkamilifu wa Yesu. Kadri alivyokuwa akisonga mbele ili kushinda. Msafara wa malaika watakatifu wakiwa na taji angavu zenye kumetameta juu ya vichwa vyao ulimsindikiza katika njia yake. Haleluya! Hakuna lugha inayoweza kuelezea utukufu wa tukio lile. Wingu lile Hai la utukufu na utukufu usio kifani lilishuka karibu zaidi na zaidi. Juu yake alikuwapo Yesu mwenye kupendeza. Haleluya! Pasipo taji ya miiba, bali taji ya utukufu katika paji lake takatifu. Katika joho lake na paja lake jina liliandikwa, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Hii ukitaka kuithibitisha utaisoma katika Ufunuo sura ya 19 mstari wa 16. Mtumishi wa Bwana anaendelea kusema, uso wake uling'aa kama jua la dhuhuri, macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na miguu yake ilikuwa kama mwonekano wa shaba iliyo safi sana. Ushahidi wa haya utasoma katika Ufunuo sura ya 1 mstari wa 15 na mstari wa 16. Sauti yake ilisikika kama sauti ya vyombo vingi vya muziki. Dunia ilitikisika mbele ya uso wake. Mbingu zilitoweka kama ukurasa unavyokunjwa pamoja, na kila mlima na kisiwa viliondolewa kutoka mahali pake. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Oh, ninakuwa na wasiwasi na hofu ninaposoma maandiko hayo. Maandiko haya ni ya kweli na hakika. Aidha unakubali au unakataa, lakini huyu ni mjumbe wa Mungu aliyeoneshwa live namna itakavyokuwa. Kwa maana anaendelea kusema, kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Ukisoma pia Ufunuo 6:15 hadi 17 utaona maandiko hayo. Mjumbe wa Mungu anaoneshwa Yesu anapokuja haji kama yule aliyekuwa anateswa msalabani. Hebu tusome kitabu cha Luka. Luka sura 23. Luka sura ya 23 mstari wa 29 hadi 31. Kuna maneno ya majonzi Yesu aliyataja akiwa msalabani. Kuna maneno ya kuhuzunisha Yesu aliyataja akiwa msalabani. Kitabu cha Luka 23 mstari wa 29 hadi 31. Maandiko yanasema, kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima tufunikeni. Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mti mkavu? Haya maneno Yesu aliyataja akiwa ameangikwa msalabani. Yesu alikuwa amevikwa taji ya miiba. Alikuwa amevuliwa nguo na wanadamu aliyewaumba. Alikuwa ametundikwa msalabani, amepigwa mijeledi, amepigiliwa misumari kwenye msalaba. Uzito wake wote na mizani yake yote ikiwa imeshikiliwa na misumari kwa kusudi la kumwokoa mwanadamu. Ndipo akataja maneno haya. Lakini akiwa na uchungu mkali, akaanza kutabiri habari ya kurudi kwake. Anasema kwamba hawa wanaomchoma, siku inakuja Watakapoanza kuiambia aheri matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Anaanza kuiona siku ile watu hawa ambao wamefanya jeuri kumtesa bila kuamini kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Anaanza kuwaona katika siku ile wakiwa na huzuni, wakikimbia uso wake unaong'aa na macho yake yaliyo kama mwali wa moto na utukufu wake mwingi wenye kutisha. Anaanza kuwaona na kutabiri habari zao. Ndugu mpendwa, yamkini umeungana na wasioamini kwa namna moja au nyingine, ukaanza kudhihaki kwamba Yesu hatokuja. Lakini leo nimekuja kukuhakikishia kwamba Yesu anakuja. Yesu anakuja. Amini usiamini, Yesu anakuja. Yamkini unatenda dhambi au hautendi, lakini Yesu anakuja. Yamkini unadhihaki au unakubali, lakini Yesu anakuja. Hatujui siku wala saa, Yesu anakuja. Lakini hivi Yesu anapokuja, nini kitatokea? Itakuwaje siku hiyo? Itakuwaje? Tusome kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya sura ya pili. Kitabu cha Isaya sura ya pili mstari wa 19 hadi 22. Maandiko yanasema, na watu wataingia ndani ya pango za majabari na ndani ya mashimo ya nchi mbele za utisho wa Bwana na utukufu wa enzi yake, atakapoondoka ili aitetemeshe mno dunia. Siku hiyo kila mtu atazitupilia mbali sanamu zake za fedha na sanamu zake za dhahabu walizojifanyia ili kuziabudu kwa fuko na popo, ili aingie ndani ya pango za majabali na ndani ya tundu za miamba iliyopasuka mbele za utisho wa Bwana na utukufu wa enzi yake, atakapoondoka ili aitetemeshe mno dunia. Mwacheni mwanadamu ambaye pumzi yake i katika mianzi ya pua yake, kwa maana hudhaniwaje kuwa ni kitu? Oh, unadhaniwaje wewe kuwa ni kitu unayedhihaki? Yesu ni mfalme wa wafalme, malaika wanasujudia mbele zake. Yesu ni mfalme wa wafalme, viumbe vyote vinatishwa chini yake. Ukisoma kitabu cha Yohana 1:1 anasema yeye alikuwako mbinguni, naye alikuwa Mungu, na pasipo yeye kisingefanyika chochote. Wewe unayedhihaki, Isaya anasema unadhani waje kuwa ni kitu wewe ambaye uzima wako, pumzi yako ipo katika mianzi ya pua yako, ambapo hata Yesu akisema neno moja, hata leo huwezi ukaishi. Yesu akitoa uhai wako, akatamka neno moja, pumzi yako aliyokupulizia na itoke, je, unaweza ukaishi? Lakini wewe mwenyewe ndio umesimama kudhihaki kwamba Yesu si kitu. Nami ninakwambia leo, Yesu anakuja. Yesu anakuja. Tena Yesu anakuja. Mfalme anakuja. Na atakapokuja, hatakuja kama Yesu aliyekuja akiwa mnyenyekevu kwa ajili ya kukukomboa wewe. Atakuja akiwa ni mfalme, na uso wake dunia itatetemeshwa, vilima vitahamishwa, dunia itaondolewa kama ukurasa, maana atakuwa anatisha. Macho yake yatakuwa kama mwali wa moto. Nasema wafalme wanaosujudiwa, papa anayechukuliwa kama Mungu, watu wakuu wanaoheshimiwa, Yule jemedali wa vita anayeogopeka, nasema atakimbia mbele za uso wake. Maandiko yanasema hata yule mfalme anayeheshimiwa na watu wote, lakini Yesu anapokuja, mfalme kama hajaenda katika njia zimpasazo, atakimbia mbele za uso wa Bwana, atakimbilia katika pango kujificha, akisema pango niangukie, mwingine akisema mlima niangukie, vilima nifunike, huku anatetemeka akikimbia uso wa Yesu unaotisha. Usiamini, amini leo, maana usipoamini utakapomwona utakuwa katika kundi linalokimbia kujificha kwenye visiwa, kujificha kwenye miamba, kujificha kwenye vilima, wakiomba milima iwaangukie. Nami ninawatangazia leo, amini ya kwamba Yesu ni mfalme. Amini ya kwamba Yesu ni mkombozi wa maisha yako. Amini ya kwamba Yesu atakuja tena, na atakapokuja haji kama mwana Daudi aliyeteseka pale msalabani, anakuja akiwa mfalme. Ndiyo maana anasema katika fungu letu kuu, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, nao waliomchoma wataomboleza kwa ajili yake, wataomboleza kwa ajili yake. Haijalishi unaamini au hauamini, haijalishi unadhihaki au unatukuza, Yesu ni mfalme, naye atakuja tena, na atakapokuja tena ndipo wale watakatifu waliomfuata yeye watakapokombolewa, lakini wale waliodhihaki na kumkataa wataangamizwa. Hebu tuhitimishe na kitabu cha mtumishi wa Mungu Malaki. Kitabu cha Malaki sura ya 4. Kitabu cha Malaki sura ya 4. Sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema, kwa maana angalieni siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi na wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Oh, hii ni jumla ya yote ambayo nilikuwa nimekwambia hapo awali, ya kwamba wote wenye kiburi, wanaodhihaki, wanaoendea katika uovu, siku hiyo watakuwa makapi, maana wataangamizwa, maana wataangamizwa na ule ujio wa Yesu Kristo. Mpendwa, ni wajibu wako kuchagua kwamba je, unamfuata Yesu ili uje uokolewe au unamdhihaki siku anapokuja uangamie? Wito unakuja. Yesu anaalika wanaohitaji kuja kwake, bado wanayo nafasi tele ya kumfuata yeye. Lakini lipo tumaini, wapendwa, hata msitishike sana. Katika mstari wa pili wa kitabu cha Malaki sura ya 4, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu. Haleluya! Mpendwa, sikiliza pointi hii. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini, nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu. Katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi. Mpendwa, Yesu anakuja, na Yesu anapokuja kutakuwa na makundi mawili. Kundi lile lililoenenda katika dhambi, kundi ambalo walichagua uzinzi na uasherati katika maisha yao, kundi ambalo liliona uongo ni sehemu ya maisha yao, kundi ambalo lilienenda katika ubatili wa kuua, wa uchafu, wa kila namna. Hao ambao waliipenda dunia wataangamizwa, mpendwa. Lakini wale ambao waliepukana na ya dunia, Wakasema dunia si kwetu, tuwapitaji sisi, tunaelekea mbinguni. Hao wataokolewa, wataokolewa. Ni wajibu wako leo kuchukua chaguzi la kumfuata Yesu Kristo, maana yeye anasema yeye amwaminie mwana anao uzima wa milele, lakini yeye asiyemwamini hana huo uzima. Kwa maana nyingine, yeye ndiye njia pekee ya kweli na uzima, na hata anapokuja anakuja kumchukua yule aliyemwamini na kufanya yale maagizo aliyemwagiza. Mpendwa, natamani somo lisiwe refu sana la kukuchosha, lakini yale uliyoyasikia yakawe na nafasi kubwa katika maisha yako ya kukufanya uchague leo. Je, unachagua uzima au unachagua kuangamia? Tuombe kwa ajili ya somo la leo. Baba Mungu mtakatifu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ninakushukuru kwa sababu umeniongoza kutoa somo la leo. Baba, ninakuomba umsaidie msikilizaji aliyesikiliza somo la leo aziache dhambi, maana shetani amekuwa akimuinda kila siku. Wakati mwingine anatenda dhambi, anatubu, anajikuta anarudia tena dhambi. Mpatie ushindi wa kushinda dhambi ili apate kuokolewa ujapo mara ya pili. Baba, tunaomba tusiwe kundi litakalokimbilia majabali, bali tuwe kundi litakalookolewa kwa uweza wako. Tumeomba tukitumaini kupitia jina la Yesu Kristo. Amina. Ndugu mpendwa, ubarikiwe sana kwa kusikiliza somo la leo, na Mungu azidi kukupatia nguvu ya kushinda dhambi ili uweze kukaa katika makao Yesu aliyoenda kutuandalia. Mungu akubariki. Amina.